Jamani, tutamsubiria mpaka saa ngapi?
Na nadhani tungefanya kuvuta subra tu. Kwa sababu nimetoka kuzungumza naye sasa hivi. Na ameniambia yupo njiani anakuja.
Oh. Mama la mama huyo hapo. Tukua kusubiria wewe tu.
Oh my God. Samahani jamani, nimechelewa kidogo.
Ulikuwa wapi wewe? Mbona umetukesha sana hapa?
Mambo.
Safi tu.
Ruka, tufanyeni kazi. Nimechoka.
Usijali. Lishapita hilo. Jambo la kawaida tu.
Okay, lakini pia kuna jambo nilikuwa nahitaji kuwafahamisha kwa sababu nyinyi ni familia yangu wa muda mrefu sana. From today on sitakuwa na nyinyi katika kundi, nitakuwa katika kundi la kina Kush.
Oya, oya. Oya, Blon. Blon.
Unaona sasa mambo yako Ida? Umetuchelewesha na bado umetukarisha hapa. Hivyo nza tunafanyaje discussion? Eh? Ona Saruka kashaondoka. Na somo lenyewe hili ni gumu gumu kabisa.
Slim.
Yaani wewe hufai hata kurumangia yani. Watu wengine sijui wapoje.
Rafiki yangu, shida ni nini?
Wala hakuna shida yoyote.
Wewe umeshatuharibia siku mwanangu. Hapa hamna tena discussion yoyote wala nini.
Ah.
Slim.
Oh, doctor. Shikamoo.
Safi, Slim. Okay.
Ah.
Niambie.
Poa tu. Naona dokta leo nimekuwahi.
Mambo ni mengi mdogo wangu. Mambo ni mengi.
Kweli.
Ila umeniwahi. Niambie.
Ah. Safi tu. Mimi nimetoka discussion. Lakini hakuna cha maana chochote kilichoendelea. Kwa hiyo nikaamua nije kuchukua kabisa.
Kwani kilichotokea nini?
Irda huyo. Leo kaja na mada ya kujitoa kwenye grupu. Basi vurugu tu.
Hivi kwa nini ameamua kujitoa katika clan?
Basi mimi ningependa tu dokta unikabidhi mzigo na niweze kwenda.
Slim.
Na kuahidi nitazidi kuwa makini.
Asante, tashukuru. Tashukuru Slim.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru.
Sawa, acha nikuache mimi niende.
Haya.
Sawa, kazi njema.
Haya, pamoja na wewe Slim.
Sawa.
Asante Slim.
Ehe. Bwana, nilivyokuona wewe mtu usiyekuwa na maana hata kidogo. Hivyo unacholingia ni nini hasa?
Sara.
Ndio mie. Wewe unajiona sana siku hizi. Kwa kipi? Eh? Sikia wewe. Usiojua kilichokuleta hapa ni nini.
Sitaki kuongea na mbwa yoyote, naomba nipishe.
Sio nikupisha, lazima nikwambie ukweli. Yaani wewe hufai kama mwogo mchungu, sio kwa kuchemsha wala kutafuna.
Sara!
Nakwambia niache.
Nyie, hebu acheni. Sara, hebu acha basi.
Niache.
Ni mambo gani mnaofanya huu? Wewe Sara, nini shida? Nini tatizo?
Niache nimkomeshe mshenzi huyu.
Unapata faida gani? Hebu acha upumbavu, hebu ondoka bwana. Unakuja shetani hapo, ondoka. Ondoka sana.
Sikiliza. Nitakukomesha wewe.
Ondoka sana, hebu nenda.
Ama zangu ama zako.
Ah, nenda.
Mtami ujinga hapa.
Eti mama, nini tatizo kwani?
Sio Sara huyo. Anikuta mimi na kinga zangu maji hapa, nipo busy na mambo yangu, yeye anaanza kuna nini kuanza kuniuziuzi.
Vitu vingine inabidi umwepushe shetani. Ulikuwa na maana gani kupigana? Yaani umemwagiwa maji tu unataka kulia hivi? Eh? Ah, mimi imikate ndio nafanyaje? Hebu acha mambo yako basi. Hebu chukua ndoo yako ondoka.
Hata maji yenyewe pia sitaki.
Usipende kupigana tena.
Luka. Lucas. Lucas.
Ah, Lore.
Vipi? Tunaweza tukakiwashe.
Hapana. Leo siendi kucheza, niko out of mood.
Kijana mapenzi sana wewe. Anyway, ngoja sisi tukakiwashe.
Da, wanangu leo mpira ameutafuta kwa tochi sana. Tumechezea nusu uwanja.
Mmewatesa kinoma yani.
Na bahati yenu mwanangu, fundi wenu hakuwepo.
Nani huyo?
Si Lucas.
Lucas ana maajabu gani sasa naye?
Ehe, jamani mmenikumbusha. Jamaa leo kama hayuko sawa, ameharibu discussion yote.
Kwa nini?
Nimempitia akazingua.
Huyo itakuwa mademu anamchanganya huyo.
Ehe, wanangu, mmeona hii? WhatsApp hapa. Kuna mtu ameona hii? Si Hilda na Sara wamepigana.
Leo sijakuwa na bando.
Mimi sijaingia kabisa, sijakuwa na bando leo.
Au watakuwa wanakugombania wewe. Maana wewe master naye upoi.
Labda.
Kushi, tutamzika na kilo 2 huyu. Sema leo mpira wameutafuta kwa tochi. Tumewachezesha nusu uwanja.
Ah, mmewatesa kinoma, ila yule kibonge mwepesi wao Lucas hakuwepo, ni hatari yule.
Hey, ina maana hamna discussion ya kufanya, mnakaa mnaongelea mambo ya mpira?
Samahani Dr. Molega. Kuna muda tuna fresh mind.
Kweli kabisa, sio kila muda tutakaa tunaongelea masomo, hata akili yenyewe itakuja kuganda.
Mnajisahau. Ila kuna habari nataka niwadokezee. Wiki ijayo tutakuwa na trip. Kwa hiyo mwende mkawaambie na wenzenu na nyinyi mjiandae, sawa?
Dokta, kwani hili jambo la trip limekuja vipi? Mbona ghafla sana? Unajua wiki hii hapa tuna mechi na watu wa benki, si ndio mwanangu?
We kijana, mimi ndio naongea au kuna mtu yeyote wa kunipinga ninaloongea mimi?
Sio mwanangu. Mzee wa misimamo leo kabadili falsafa yake. And I don't know why.
Noma sana wanangu. Amri ni moja tu, si tupenge kina nani.
Alafu Blowmaster, mimi naomba kuuliza, kwa nini hili swali asingeongea class kipindi tuko pamoja?
Kweli, lakini hawatuhusu. Tuendelee na mambo yetu.
Lucas, nini shida mwanangu? Mbona sikuelewi? Asubuhi umetoka discussion kwa hasira. Hata mazoezini ukwenda. Where's wrong?
Wewe acha tu Slim.
Niache? Niache nini? Wakati haupo sawa kabisa unalia.
Kikweli siko sawa hata kidogo. Hilda ananichanganya sana.
Kafanya nini tena shemeji yangu?
Huwezi amini Slim. Sijui kipi kilichotokea na wala kinachoendelea kichwani kwangu. Leo nimeamini kuwa hata wale tunaoamini mwishowe wanaondoka. Nothing is permanent.
Lucas, pole. Tuliza moyo. Hem, jaribu kuniambia nini kinachoendelea kati yenu.
Hivi Slim, hivi ndivyo mapenzi yalivyo? Mimi sio mti, mimi ni mtu. Sijachongwa kutoka kwenye mti mimi. Nina moyo. Naumia sana Slim. Hilda amebadilika. Hilda sio yule tena. Mimi naenda ndo basi tena Slim.
Lucas, naomba nisamehe. Nisikilize.
We, naomba usijaribu kunisogelea katika mwili wangu. Kaa mbali na mimi.
Lucas, please. Naomba nikuelezee. Please, Lucas.
Hilda, unapata nini hapa? Niambie. Hivi umesahau nikupatie? Au unataka nafsi yangu? Nakuuliza wewe. Kama kukusikiliza nakusikiliza sana tu. Sasa umekuja tena nikusikiliza tena ili niendelee kulia, si ndio? Maana malipo ya machozi yangu ndo haya sasa. Nimefanya kila kitu kwa ajili yako. Nimefanya kila ninachokiweza ili bado uwe na furaha. Ila malipo yake ndo haya. Sasa kuanzia muda huu ambao naongea hapa, wewe utapita kushoto na mimi nitapita kulia, kwa sababu hujui kwenye ubongo wangu unafikiria kufanya kitu gani. Nimesema toka! Toka Hilda, toka!